Music ni ile ile, alafu wote ambao unawataja wametangulia tunafahamiana, sababu tunashinda studio wote, tunashinda sehemu wote. Kwa hiyo uwezo unajieleza kwa hatutendei haki, maana kila mtu amepambana, amehaso mpaka alipofika. Tunaheshimu, maana tunajua ilivyo ngumu kufika walipofika. Yani kinachoenda kupigana sio watu, ni kazi. Ubora wa kazi ndio unaenda kupigana sokoni. Tunafanya kazi, tunajiamini na kazi zetu, tumelisoma game, tumewasoma watu wote uliowasema, lakini sisi tukaamua tufanye vipi, tukachekecha kulia kushoto, tukapita katikati. Kwa hiyo ubora wa kazi, utofauti, ubunifu ndio unaofanya ushindane na mtu, lakini ukisema nguvu sijui nini, hapana, ni kazi bro, maana wote tunafanya music.
Mr. Trouser, naona mmekuja na vitu vikali ambavyo watu hawajavitegemea. Eh bwana, sasa hivi kuna competition kubwa sana kwenye mziki. Unajua tuna Too Much Money, tuna Wasafi, tuna WCB ambao ndo Wasafi wenyewe, alafu tuna Konde Gang. Mr. Trouser pamoja na kikundi chenu na ngoma zenu ambazo nimezisikia, mmejipanga vipi kupigana na hao jamaa?
Yani kinachoenda kupigana sio watu, ni kazi. Ubora wa kazi ndio unaenda kupigana sokoni. Tunafanya kazi, tunajiamini na kazi zetu, tumelisoma game, tumewasoma watu wote uliowasema, lakini sisi tukaamua tufanye vipi, tukachekecha kulia kushoto, tukapita katikati. Kwa hiyo ubora wa kazi, utofauti, ubunifu ndio unaofanya ushindane na mtu, lakini ukisema nguvu sijui nini, hapana, ni kazi bro, maana wote tunafanya music.
Kazi kazi. Nimeona sasa hivi mmekuja na nyimbo kadhaa ambazo leo mmeweza kuzintroduce. Kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kuzisikiliza, wapi na wapi, platform gani watazipata?
Ya ngoma tunaziachia katika platform zote. Ngoma zipo katika, wakiingia YouTube pale wakasearch Vigezo Good Music wanapata mzigo. Wakiingia kwenye media zetu Instagram pale wanaandika Mrich Official wananikuta. Wanaingia kwenye page ya VGM ambayo ni VGM_good_music wanatupata.
Eh bwana brother, una muonekano sijui nalijua.
Asante sana bro, nashukuru.
Natamani ufahamu kwa TZ msanii gani ambaye unahisi kwamba kidogo unaweza ukaendana naye mkavuana kwenye muonekano?
Kuchuana kwenye kazi, jinsi ninavyofanya kazi ama kimuonekano.
Vyote kwa pamoja, muonekano na kazi.
Challenge kidogo. Sidhani ni separate kwa sababu labda kiuwezo, labda sijui, labda niseme hivyo kwa sababu talent unajua kila mtu anazaliwa nayo ya kwake, au sio bana? Ukianza kusema unaanza kusema mimi najicompare na fulani, maana yake sio talent tena, na maana wewe ni copy ya mtu fulani. Yeah man.
Eh bwana, kuna vijana ambao wanakuja kasi sasa hivi, especially vijana wa kiume. Tunaona Mario anafanya vizuri, tunaona kuna vijana wengine ambao wanafanya vizuri tofauti na hao, wakiwemo kina Ibra na wadada wengine kina Zuchu na watu wengine. Nyewe sasa hivi mmekuja kitofauti na mmeniambia kwamba kuna mambo makubwa ambayo inabidi tuyategemee. Wahakikishieni mashabiki zenu ya kwamba hata wale ambao wanafahamu huenda wakawa cha mtoto kwenu.
Tukisema cha mtoto tunakuwa hatutendei haki, maana kila mtu amepambana, amehaso mpaka alipofika. Tunaheshimu, maana tunajua ilivyo ngumu kufika walipofika. Kwa hiyo tunaheshimu, hatuwezi kusema cha mtoto, ila cha msingi music ni ile ile. Alafu wote ambao unawataja wametangulia tunafahamiana, sababu tunashinda studio wote, tunashinda sehemu wote. Kwa hiyo uwezo unajieleza, hata wao wanajua kwamba kuna watu wanakuja wanaitwa VGM. Kazi zetu bro, tunawaambia tu mashabiki wetu wawe karibu na sisi, wakae katika ukaribu na sisi na peji zetu zote. I say hawatajuta kutushabikia bro. Tuna vitu vikubwa bro, tuna mambo makubwa, machupa makali, mangoma makali. I say brother, acha kazi ifanyike.
Eh bwana, anaongea sana mshikaji, vipi wewe?
Bwana, ni kama anavyozungumza, yani sisi labda tumezungumza hata pale nje, sisi bro hatuna mziki wa kuforce kusema labda mtu mpaka umforce sana kusikilize. Yani sisi once ukisikiliza utajua hawa ni wanamziki. Na sisi ni talent ambazo zimetusukuma tumefika hapa, au sio bwana? Yeah.
Jamal HAS_BILLION, nimepiga story na brothers ambao leo wamekuja kuintroduce muziki wao, lakini pia wameintroduce mambo mengi. Nifahamu ngoma ambazo umeintroduce leo ziko ngapi?
Ngoma EP na ngoma 6. Ndani ya EP hiyo kuna ngoma za kila aina. Kuna maklabenga, kuna ngoma za kuelimisha, kuna ngoma za mapenzi. I say bro, ni moto. Ni moto kaka.
Eh bwana, ngoma gani ambayo naikubali sana kwenye ile EP yetu?
Mimi naweza kusema ni Safari ambayo ndio imebeba EP, kwa sababu Safari ni ngoma ambayo ina ukweli ambao unabeba maisha yetu, background yetu, ushanielewa? Kwa sababu ni ngoma ambayo kwanza imeandikwa kwa feeling, alafu yani ngoma yenye feeling, alafu pia ni ngoma ambayo wakati tunatengeneza unatengeneza unakumbuka, unavuta taswira the way mmetoka, mnapita huku, mnakutana na hiki, unanielewa sijui. Kwa ile ngoma labda siri nikwambie, ni ngoma ambayo ina ukweli ndani yake. Yaani unavyosikiliza ile Safari ndo maisha yetu 80% naweza nikasema. Vikwazo tunakutana navyo, si unanielewa? Hapa na pale. Sometimes unaweza ukahisi bwana, mbona kama mambo yanaenda, lakini inafika hatua tumefundishwa na wazazi wetu kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini kuna muda tunamkufuru. Shetani anakupiga mpaka unaona sasa au Mungu hayupo nini, mbona kama sielewi. Yeah.
Bwana Mwana HAS_BILLION, naomba nikuache na Safari uitazame straight kutoka kwenye hii exclusive interview ili uweze kujua uwezo wa watu wangu wazito. Neno lako la mwisho bro.
Ya, nashukuru kwanza media zote zilizoweza kuhudhuria kwenye jambo letu. Tunavyoona mmekuja kwa wingi ndipo tunavyopata moyo kwamba supporter itakuwa kubwa. Unajua mwanzo siku njema huonekana asubuhi. Mlivyofika mmetupa moyo mkubwa sana, maana ni watu wakubwa, lakini mmeweza kuitikia wito wetu na mkafika. Cha kuambia mashabiki zetu hawatajuta kuisikiliza VGM, hawatajuta kuishabikia VGM. Wawe karibu na sisi. Soon bro, mawe sio ya kitoto.
Nakubali bro.
Nashukuru.
Labda pia cha kuchangia, kuna wale ambao wanasema labda tutawapata vipi hao mabwana. Kuna wale wanatumia YouTube, ukiingia YouTube pale unaandika Vigezo Music, unapata mzigo wetu wote pale, kuanzia EP ambayo tumetoa leo na ngoma zetu za nyuma. Alafu kuna wale wanatumia Instagram, Instagram ni vigezo_good_music. Alafu kuna wale wanatumia Facebook ni Vigezo Good Music. Alafu kuna wale wanatumia Twitter, Twitter pale unatupata kwa Vigezo M. Alafu pia ngoma zetu saizi, labda niwape habari tu ambayo mimi mwenyewe inaniosha kidogo. Ngoma zetu sasa zinakwenda kupatikana worldwide. Nikisema worldwide inamaanisha Spotify, Madiza, sijui Mataido, ushaelewa? Kinyamwezi yani. Amen.
Yani kinachoenda kupigana sio watu, ni kazi. Ubora wa kazi ndio unaenda kupigana sokoni. Tunafanya kazi, tunajiamini na kazi zetu, tumelisoma game, tumewasoma watu wote uliowasema. Lakini sisi tukaamua tufanye vipi, tukachekecha kulia kushoto, tukapita katikati. Kwa hiyo ubora wa kazi, utofauti, ubunifu ndio unaofanya ushindane na mtu. Lakini ukisema nguvu sijui nini, hapana, ni kazi bro, maana wote tunafanya music.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.